Yuda Almas, habari yako bwana?
Nzuri sana.
Habari za siku nyingi.
Nzuri sana.
Bwana, umezidi kunenepa, umezidi kuwa mtu mzima sasa.
Naam.
Maana ulipotoka ni mbali kweli kweli.
Kweli.
Muziki mpaka sasa hivi unauonaje wa dansi huu mpaka hapa ulipofikia?
Muziki unaendelea, watu naona kama wanaanza kukubali tena kama ilivyokuwa zamani.
Kutoka hapa kati ambako ulikuwa umepwaya.
Ni kweli.
Tunakuona sasa kwenye bendi hii ya rangi ya chungwa.
Ndio.
Una muda gani tangu uwepo hapa?
Sasa hivi tangu nimejiunga na miaka kama miwili.
Kwani bendi una muda gani?
Bendi ina muda mrefu, lakini sijui kwa uhakika ni muda gani, lakini ni muda nafikiri hata miaka 4 hivi au 3 inaweza kufika.
Kwa mara ya kwanza hapa leo nakuona ukicharaza gitaa huku ukiimba, tofauti na zamani nilivyokuzoea ambapo ulikuwa mkali tu wa nyuzi. Imekuwaje?
Hiyo imetokana na mazingira, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi nje ya nchi, kule ni lazima upige na kuimba. Kwa hiyo ilibidi nipate changamoto hiyo ya kujifunza kupiga na kuimba kwa wakati mmoja. Ni sababu hiyo.
Na unaonaje tofauti ya muziki wa hapa na wa nje? Yaani unaweza kutofautishaje muziki wa Tanzania na kupiga muziki nje?
Kupiga muziki nje ni tofauti kidogo, kwa sababu hata tuseme maslahi yanakuwa kidogo yako juu, kwa sababu kule unaenda kama expert. Unachukuliwa kama wewe ni mtu muhimu. Si unajua Waswahili wana methali yao wanasema nabii hatambuliki kwao.
Ndio.
Ndio ilivyo, yani ukienda nje ni tofauti kabisa na hapa.
Kwa hiyo kule ulikwenda kwa mkataba wa muda mfupi tu.
Anyway, nimefanya kazi Maskati, Dubai, Abu Dhabi, Thailand kwa muda mrefu. Kama Thailand nimekaa miaka 7, Dubai miaka 5, Maskati miaka 7. Yani ni muda mrefu kidogo.
Sasa uko ndani ya rangi ya chungwa, mkakati wako ni nini?
Mkakati wetu sisi ni kuifanya rangi ya chungwa ijulikane, ikiwezekana basi tufanikiwe kupitia huu muziki tunaopiga.
Programu zenu ni tofauti kabisa na bendi nyingi za dansi tukiangalia. Maana nyinyi mnapiga hadi taarabu, hadi reggae, hadi blues.
Ndio.
Kwa nini mmechagua hili?
Tunapenda tumguse kila mtu, kwa sababu kila mtu ana mapenzi yake, kila mtu mwanamuziki. Tuna mpaka nyimbo yetu pia ya inaitwa Mapenzi Mubashara, ambayo 2x2 inasikika sasa hivi kwenye radio kadhaa hapa.
Vipi kuhusu ile la kupiga nyimbo za watu kama vile za Msondo nimesikia hapo, aliwapi shida la yani aliwachonganishi na wenyewe? Maana nyinyi mnapiga ile copyright kabisa.
Hiyo halisumbui kwa sababu ni utamaduni wa tokea zamani. Watu wanapiga nyimbo za Mbaraka, wanapiga za, kwa sababu hawa wapenzi ndio wanatulazimisha sisi tupige, kwa sababu mtu anataka kile kitu anachojifeel. Bwana, mnaweza kunipiga nyimbo ya Msondo au ya Sikinde whatever. Unajikuta lazima mfanye, kwa sababu na nyinyi mnawahitajia wale wateja. Ndio maana tunajaribu kukopi nyimbo za watu wengine pia.
Nimeona mnapiga hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 10. Hii ni ratiba ambayo mmejipangia kila show zenu ama ni kutokana na wateja wanavyotaka kwa ukumbi huu?
Wateja walikuwa wanachelewa sana kuja hapa. Kwa hiyo mkianza mapema ni kama mnapoteza nguvu zenu bure tu. Kwa hiyo wateja wameshazoea kuanzia saa 4 na kuendelea. Mwanzo nasikia walijaribu kupiga mapema lakini ikawa haikusaidia. Ndio maana ibidi tuweke muda huo.
Katika maisha yako yote ya kimuziki, kitu gani zaidi ambacho umejifunza ambacho kitabaki kama somo hata kwa wanao ambao labda watataka kuingia kwenye hiyo kazi yako?
Mimi namshukuru Mungu, muziki napiga, lakini nimejifunza kabisa theory ya muziki na kusoma staff notation Tanga. Kwa hiyo natamani mtu akijifunza muziki apate pia vitu kama hivyo, asijifunze tu juu juu, baadaye inakuwa shida, kwa tabu.
Lakini una watoto ambao nao wanaonekana kuanza kufuata nyayo zako kimuziki.
Wanapenda tu kuimba, lakini sasa sijajua kama wanatamani kuja kuwa wasanii au vipi, ila wanapenda tu kuimba.
Lakini hata wewe umeanza hivyo bwana?
Mimi hobi yangu kwanza nilikuwa napenda kucheza mpira, sio kupiga mziki. Kwa hiyo mziki ulikuja tu baada ya kushawishiwa na rafiki yangu.
Hebu mkumbushe mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV. Wengine wanakusikia tu hapa Yuda Almas, pengine hawakujui. Hebu wakumbushe zaidi.
Mimi bwana ni mzaliwa wa Tanga, lakini mziki haswa nimejifunzia Tanga. Na baada ya kujifunza mziki nikapata bahati ya kujiunga na bendi moja ya Tanga. Bendi yangu ya kwanza kabisa inaitwa Watanga Tanga Bendi. Ilikuwa bendi ya mzungu mmoja anaitwa Ellen Peterson. Alikuwa ni Mdanish. Ndio bendi yangu ya kwanza kabisa kupiga bendi. Baada hapo nikatoka pale nikaenda nikajiunga na bendi moja inaitwa Africa Sunshine Mombasa. Nimekaa miaka 5 kule. Tukarudi na ile bendi hapa baada ya Kenya kulikuwa na vurugu vurugu mwaka 97, vurugu nyingi sana. Tulivyorudi hapa nikatoka nikaingia kwenye bendi ya African Beat ya Mafumu Marehemu Mafumu Bilali. Tulivyotoka African Beat tukaanzisha bendi yetu inaitwa Africa Revolution chini ya kina Asha Baraka. Africa Revolution, chumvi chumvi tutalamba. Nilipotoka hapo basi nikaanza kusafiri tu mwaka 2000. Nimesafiri karibu miaka 18 yote nasafiri na kurudi.
Kule African Beat ndo wewe ulishiriki kurekodi kile kibao cha Maya.
Maya alipiga kabla mimi, alipiga bwana mmoja anaitwa mtu wa Tanga pia, jina limenitoka kidogo. Mimi sikupiga.
Lakini Yuda, mwisho wa muziki ni nini? Yaani ukomo wako ni nini? Utaendelea kupiga au na utastaafu kama wengine au utaanzisha bendi au itakuwaje?
Mziki ndio maana unakuta wenzetu wazungu mpaka wanakuwa wazee bado anaweza kuimba, anaweza kupiga mziki, labda akose ile nguvu kabisa, kwa sababu mziki sio kubeba zege. Mziki ni burudani wakati huo. Ndio maana unakuta wenzetu mpaka wazee kabisa anaimba jazz, anaimba nini. Kwa hiyo mziki sio mtu akiamua kuacha anaacha tu mwenyewe, lakini sidhani kama ni shida kuendelea kupiga mziki au kuimba au kupiga chombo.
Na pengine swali la mwisho hili, nje ya muziki, Yuda Almas ni nani?
Mimi bwana mtu muungwana tu, sina maneno na mtu, sina matata na mtu yoyote, namuona kwangu sawa sawa tu.